Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanadamu anavyoishi basi hutakiwa kuishi kwa mazingatio. Kila ambalo linampitia mbele yake alisome liwe ni darasa kwake. Limetokea tetemeko la ardhi katika mji wa Uturuki na kando za mji huo. Hebu tazama sekunde 45 zilivyobadilisha maisha ya watu na kuwa vingine kabisa, kinyume na yalivyokuwa. Sekunde 45 zimewafanya watu waliokuwa na wazazi wao kuitwa mayatima. Tazama, sekunde 45 zimewafanya watu ambao walikuwa na makazi yao wakiishi na familia zao, zimegeuka hali wakaitwa homeless, watu wasiokuwa na makazi. Sekunde 45 zimewafanya watu ambao wana kazi zao wanapata kipato chao, chumo lao kupitia kazi hizo, nao wakaitwa jobless, watu wasiokuwa na kazi kabisa. Zifikirie sekunde 45 zikiwa ni sekunde chache, ni muda mfupi mno, umeyafanya mabadiliko makubwa kabisa katika maisha ya baadhi ya watu, hadi mmoja kufikia kutolewa katika nyumba ya watu baada ya kushindwa kulipa kodi katika nyumba ile. Mwisho akatolewa na vitu vyake vyote nje. Alikwenda tu kujihifadhi katika sehemu ya hema na hapo akawa anakaa. Sekunde zile 45 zilipofika za maafa katika mji ule, yetu yule aliyekuwa na nyumba naye kapotelewa na nyumba, kakosa kabisa. Yule yule aliyemhamisha katika nyumba ndiye kampa hifadhi katika hema. Hayo ndiyo maisha. Usimdharau yoyote. Ishi ukijitambua ya kwamba wewe unapita hapa, lakini yale yanayokupitia mbele yako, yanayopita kando yako kwa mwenzako pia, iwe ni somo na darasa. Ikiwa hajakufikia wewe, basi likuume kumfikia mwenzako, lakini ikiwa halijakufikia wewe leo, kesho hujui ni zamu ya nani. Sekunde zako, dakika zako, masaa yako yachunge sana, yapite katika taa, kumtii Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Muda wako, maisha yako, mali yako, familia na kila kilichokuzunguka na neema zake nyingi Mwenyezi Mungu alizokujalia, zifanye ziwe ni somo, darasa, ili uzizingatie, uzikabili vyema pale unapokuwa nazo, ili zisije zikakugeuka zikakuangamiza mbele ya Mwenyezi Mungu, kwani hujui kesho yako ina nini. Tahadhari sana, zingatia sana, soma sana darasa hili, halafu iwe unaishi nalo kila wakati. Upepo wa mageuzi hautambuliki wala haujulikani ni muda gani unaweza kumtokea mtu yoyote. Salamu alaikum.